Kusimamia mambo. Sasa kupitia yeye, lakini baadaye tukaanzisha shirikisho la wasoma maulidi Tanzania likiongozwa na ndugu yetu Sheikh Abdul Rafiu bin Jafar, na hii ni kazi pia kubwa ambayo imefanyika, na tunamshukuru Mheshimiwa Mufti kukubali yeye kuwa mlezi wa shirikisho hili. Kazi kubwa imefanyika kwa kiwango ambacho sasa tunasoma maulidi za bila idadi. Na kipindi hichi ukimsikia mtu anasoma maulidi muogope, sababu nyote mashahidi, mpaka wavuvi ukiwauliza vipi wanakuambia hali ngumu na wanamlaumu kiongozi. Mpaka unajiuliza hivi kule mlivyokwenda ziwani Victoria na mkakosa dagaa, basi huyo Magufuli ndo kaja kuzuia mpaka hizo dagaa huko. Maana hata mvuvi anakwambia shekhe, hali ngumu vipi, hatupati kitu. Hapati kitu, yaani na hiyo nayo Magufuli. Sasa ukimwona mtu anasoma maulidi muogope, maana imani yake imezidi kiwango. Na katika kipindi hichi ambacho watu wanapiga kelele, watu wanasoma maulidi za kishindo, maulidi za gharama. Kanda ya Ziwa na Magharibi tunasoma zaidi ya maulidi 300. Zaidi. Ni maendeleo makubwa sana. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie kazi hii iendelee. Baada ya kusema haya mawili kwamba muendelee kutuunga mkono kwenye kazi, na nimefurahi sana kuwaona wapenzi wangu na wapenzi wetu kutoka Singida. Nimeona Katibu Burhani pale, nimeona Sheikh Isa Ramadhani, na katibu ananiambia kuja na masheikh wa wilaya karibu mkoa mzima wa Singida. Kwa kweli Mungu awalipe kila la kheri, na ninaamini mtafika Mwanza inshallah. Mungu amlipe kheri ndugu yetu Sheikh Walidi, amesafiri kwa njia ngumu ya gari ya barabara. Mwenyezi Mungu ndo atakayemlipa yeye na msafara wake. Lakini Sheikh Isa Othman, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru tena kwa kanda ya Ziwa aliyotufanyia ni makubwa. Hata hili shirikisho la wasoma maulidi, yeye ana mchango mkubwa kuhakikisha kwamba linasimama. Nafasi na usiku umerepa, tungeweza kusema mengi, lakini niliona niyaseme hayo kwa msisitizo na kuwashukuruni sana. Na mimi nishukuru kwa kupewa fursa hii, na nimpongeze Sheikh Balusa na kamati yake kwa kuendelea kutimiza na kushika huu uradi bila kuukata. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Sasa baada ya maneno yangu mimi, kama alivyosema Sheikh Msafiri, nilikuwa naondoa na mimi yale magugu magugu na umande, nimlete hapa Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Isa Othman Isa almaarufu Mufti London. Yeye anamwakilisha katika hadhara hii Mufti wa Tanzania. Basi naomba waliolala wote waamke ili tuweze kumsikia kiongozi wetu, atuongoze, atuelekeze, atushauri. Kupitia yeye tutaweza kupata dira na tutasikia mufti anataka nini na anasema nini. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi adabihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa Mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Dodoma, mashekhe kutoka wilaya na mikoa mingine mbalimbali, wageni wetu kutoka nje ya Tanzania, ndugu yangu Sheikh Walidi, akina baba na akina mama mliohudhuria, mtanisamehe kwa ule ujinga wangu wa kutojua Itifaki vizuri, lakini naamini itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeagizwa kumwakilisha Mheshimiwa Mufti katika hadhara hii na ya kesho kwa msisitizo mkubwa kabisa, kwa namna ambayo yeye aliona inafaa alivyotugawa. Sheikh Ali Mkoyogole amekwenda shughuli ya Masange, lakini atakwenda na shughuli ya Manyara kule Babati kumwakilisha Mheshimiwa Mufti. Sheikh Ali Ngeruko naye amekwenda Dodoma, lakini baadaye atakwenda Kilimanjaro, nao wana shughuli kama hii kumwakilisha Mheshimiwa Mufti. Na mimi nikatakiwa nije hapa na kisha niende na Mwanza kumwakilisha. Ujumbe wake mfupi alionipa ni ulete ni kuwakumbusha maandalizi ya mwezi wa Ramadhani, na kwamba huko utaratibu wa kupeana taarifa juu ya mwezi mwandamo. Tutumie ile network yetu kuanzia kwenye misikiti yetu kama inavyokuja kwenye mitaa, kwenye wilaya na kuja katika mkoa, ili kwenda kwenye kamati maalum ambayo yeye ameiunda inayoshughulikia suala zima la mwezi, kuondoa ile inayoitwa confusion, watu wanachanganyikiwa wanapokea taarifa.